Jumamosi nyingine tena na ni mara nyingine tena tunakutana pamoja kwa ajili ya kuelekezana na kubadilishana ufahamu juu ya masuala ya uwekezaji. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Beatus Mlingi. Basi kama ilivyo ada, naomba kwa kifupi kabisa wale ambao wanajiunga nasi kwa mara ya kwanza niwaeleze Vertex ni nani hasa na anajishughulisha na nini. Kwa kifupi, Vertex ni taasisi ambayo imejikita zaidi katika kusaidia wale wawekezaji ambao lengo lao mahususi ni kukuza rasilimali zao kwa kutumia amana za kifedha. Hizi ni pamoja na hisa na hati fungani. Pamoja na hayo, na kwa sababu hiyo, Vertex basi ni wakala mwandamizi kabisa wa soko la hisa la mitaji na dhamana la Dar es Salaam, lakini pia ni wakala mwandamizi wa Benki Kuu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba wale ambao wanataka kuwekeza kwenye hati fungani au amana za serikali, basi wakija Vertex jambo hilo lao linaweza kupata ufumbuzi. Pamoja na hiyo basi, shughuli zetu nyingine ni pamoja na kusaidia kutoa ushauri kwenye taasisi kuhusu masuala mazima ya kifedha au uchumi wa kitaasisi, ziwe binafsi, ziwe za umma au ziwe za kijamii. Sisi tunafanya mipango ya kifedha, lakini tunashauri kuhusu masuala mazima ya ununuzi au kuunganisha biashara mbili au taasisi mbili za kibiashara. Lakini tunashauri pia kuhusu masuala mazima ya kutii sheria, hasa kwenye masuala ya uwekezaji, hasa kwa upande wa taasisi, pamoja na kuona ni namna gani unapunguza hatari ya kupata hasara pale ambapo unataka kufanya uwekezaji. Kwa takriban miaka 25 Vertex imekuwa ikifanya shughuli hizi na nyingine nyingi, na leo ningependa kuwadokeza tu Vertex ndio alikuwa wakala mwandamizi kabisa na msaidizi katika mchakato mzima wa kutengeneza na kuitoa hati fungani ya Tanga Wasa ambayo tumekuwa tukiongelea hapa muda mrefu sana kwa takribani wiki 4 nzima. Lakini pia Vertex imefanya kazi ya namna hii hii lakini kwa taasisi tofauti pale ambapo KCB Bank ilikuwa inatoa hati fungani maarufu ambayo mlikuwa mnaifahamu kwa jina la hati fungani ya Sukuk. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa hizo ndio shughuli kuu za kampuni ya Vertex International Securities, na pamoja na shughuli nyingine ni kuwa nanyi jioni hii ya leo, Jumamosi kama hii na Jumamosi nyingine zijazo, tukielekezana masuala mazima ya uwekezaji. Asante sana moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa kuwakaribisha mliojiunga nasi tena kwa muda huu. Mdahalo huu umeletwa kwenu na Vertex International Securities. Ningependa pia kuwakumbusha mdahalo huu huwa unarekodiwa kwa manufaa ya wasikilizaji wa sasa na wa baadaye, na wale ambao hawatapata nafasi ya kusikiliza wanaweza kaja kasikiliza baadaye. Pia kama una mtu unahisi ana mdahalo huu angependa kujoin, unaweza ukashare link naye akapata naye kupata kujifunza kuhusu mambo ya uwekezaji. Mada ya leo iliyopo mezani ni inasema "Leveraging Time in Investing, When to Buy, When to Sell or Hold." Kwa hiyo leo tunaletea mada safi sana, interesting sana kwa wale wote ambao wanapenda sana kununua hisa. Hii inawahusu na ni mahususi kwa ajili yenu. Sasa wazungumzaji wa leo ni Mr. Beatus na Mr. Ahmed. Ningependa Mr. Ahmed ujitambulishe, karibu. Wakati Mr. Ahmed anaweka mitambo yake sawa, ningependa pia okay.
Asante sana.
Karibu karibu.
Asante sana. Habari ya jioni wasikilizaji wote.
Kama ambavyo ametaja jina langu la kwanza moderator, naitwa Ahmed Nganya, ni manager wa ushauri na masoko ya mitaji Vertex International Securities. Karibuni sana katika siku yetu ya leo hii, natumaini tutakuwa na mada nzuri zaidi. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Mdahalo huu huwa unakuja kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili na ni wa lisaa moja tu. Kwa wale ambao mmejiunga nasi, ningependa kuwajulisha pia kama una swali lolote, kuna uwanja wa message hapo, unaweza ukaandika message yako, ukaandika swali lako, tutakujibu. Na kama pia ungependa kuzungumza, basi unaweza ukanyosha mkono tukakupa nafasi ya kuuliza swali lako na ukapata majibu hapa hapa. Na tukiwa tunazingatia muda, basi ningependa kukaribisha Mr. Beatus walau tupe taswira ya kipindi cha nyuma, tulizungumzia nini, mada za nyuma kwa wale ambao hawakuwepo. Karibu sana.
Asante sana moderator, nashukuru sana kwa nafasi hii tena. Naomba niwapitishe tu kwa kifupi kabisa nini tumezungumza kwa takribani majuma matano yaliyopita. Kama mnakumbuka, mafunzo yetu haya ya jioni tumekuwa nayo sasa kwa takribani mwezi mmoja na wiki moja sasa, na tumekuwa tukijifunza katika hatua kwa hatua namna gani unaweza ukawekeza na ukapata faida katika soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam. Na tulianza kabisa kwa kujifunza uwekezaji ni nini, na hiyo ilikuwa ni juma la kwanza kabisa, tukaangalia namna ambayo uwekezaji ulikuwa unaweza kusaidia watu wakawekeza katika soko la dhamana na mitaji na kupata faida. Lakini tukajifunza pia mwekezaji ni nani, nani anaruhusiwa kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Pamoja na hayo, wiki ya tatu tulizungumzia pia faida za hisa na faida za hati fungani, hasa mtu ambaye anataka kuanza, ameshajua namna gani maana ya kuwekeza, lakini namna gani anaweza akawekeza kwa kufungua akaunti, kuwa na akaunti na hatimaye kuweza kuwekeza katika soko la dhamana na mitaji. Na baada ya kuona basi aina hizi mbili za uwekezaji, hisa na hati fungani, tulizungumzia kwa upekee kabisa maana ya uwekezaji na upekee wa uwekezaji wa hasa wa hati fungani ya Tanga UWASA, fursa zake ilikuwa kwa namna gani, ni hati fungani ya kipekee. Lakini tukaendelea na kuzungumza mikakati na mbinu ya uwekezaji, na hii ilikuwa ni wiki iliyopita, tukizingatia kabisa ufanisi katika biashara na moja ya faida za uwekezaji hasa katika hisa ambayo ni faida ya kupata gawio, na tukatumia kampuni la bia Tanzania TBL kama mfano wa kuangalia namna gani basi gawio linaweza likawa moja ya kigezo cha wewe kuona unaweza ukafaidika namna gani. Na kama mnakumbuka, TBL ilikuwa imetangaza gawio la takribani shilingi 537 kwa kila hisa moja. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji, mtaona tumeanza kwa hatua na ni kwa sababu maalum kabisa ili utakapokuwa umeingia kwenye YouTube channel yetu ambayo nafikiri moderator ataishare kwenye uwanja wa maswali pale, utapata kuanzia kipindi kile cha kwanza, juma la kwanza, la pili, la tatu, la nne na tano, na hata hiki kipindi kama alivyotangulia kusema kwamba kwa wale ambao watakosa fursa au kwa namna moja au nyingine watashindwa kuwa nasi mpaka mwisho, wanaweza wakarejea tena na kusikiliza. Lakini nipende pia kuwapa habari njema. Tunayo channel ya WhatsApp ambayo faida mojawapo ya channel ile ni kwamba unaweza ukarudi kule na ukaweza kuona vipindi vyetu vilivyopita, hata vile vya mwanzo na vya awali kabisa, na ukarejea mazungumzo, maswali yaliyoulizwa na majibu yake pia. Kwa hiyo Nafikiri moderator atashare pia link ya wewe kuweza kujiunga kwenye WhatsApp channel yetu, na kule vyote hivi tunavyovizungumza kila Jumamosi na yale maswali mbalimbali ambayo mnatuuliza basi yatakuwepo pale kwa wale ambao wangependa kujifahamisha zaidi. Kwa hiyo moderator, kwa kifupi kabisa, kwa majuma matano takriban yaliyopita, hicho ndicho ambacho tumezungumzia kwa ufupi. Asante sana.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa tena kwa mara nyingine kukaribisha wote mliojiunga na mdahalo huu wetu wa leo. Huwa tunaleta mdahalo huu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 kamili. Unaweza ukajifunza vingi kama alivyokuwa ameelezea Mr. Beatus hapo. Sasa mada yetu ya leo iliyopo mezani ni kuhusu leveraging time in investing. Leveraging time in investing. When to buy, sell or hold. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwenye uwekezaji na inabidi pia kuna funzo hapa inabidi tujifunze leo. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja, Mr. Hamed, kwa nini muda ni muhimu kwenye uwekezaji?
Asante sana moderator kwa swali zuri. Kwanza ningependa kujibu swali hilo kwa kugawanya katika sehemu mbili. Kuna muda wa mwekezaji yeye kama mwekezaji yeye, namaanisha kwamba mwekezaji yeye umri wake ni umri gani, yupo katika hatua gani ya maisha yake, lakini pia muda kama muda ni muda gani ukiangalia mzunguko wa kiuchumi, yani economic cycle kwa kipindi hicho iko wapi. Kwa hiyo kwa kuangalia kipande hicho cha kwanza cha muda wa mwekezaji yeye, tunajua katika hali ya kawaida inafahamika mtu anakuwa katika cycle tatu. Cycle ya kwanza, lakini kuna cycle ya pili ambayo mtu anakuwa ameanza kujitegemea na kuna watu wanamtegemea, na kuna cycle ya tatu ambayo ni kuelekea kwenye retirement au kwenye retirement. Kwa hiyo mwekezaji inabidi azingatie kama uko katika cycle ya pili. Cycle ya kwanza ni ile mtu unakuwa anategemea bado yupo kwa wazazi, ambayo hiyo nisingependa kuizungumzia sana. Ningependa kuzungumzia cycle ya pili ambayo mtu anajitegemea kabisa na cycle ya tatu. Kwa hiyo katika cycle ya pili ambapo unafanya kazi, tuna assume una earn income, unajitegemea, ni kipindi ambacho katika kuwekeza mtu inabidi aangalie zaidi ukuaji wa uwekezaji wake. Kwa hiyo hata katika kubalance uwekezaji atawekeza sehemu ambazo zina nafasi kubwa ya kukua katika miaka ya baadaye, lakini pia atawekeza na sehemu nyingine ambayo itakuwa inamsaidia kupata income ya asilimia fulani. Kwa hiyo tuchukulie katika maeneo mawili, kwa mfano hisa na hatifungani, tunatarajia mtu ambaye yupo katika hii cycle ya katikati atawekeza asilimia kubwa ya pesa zake kwenye hisa, kwa sababu hisa zina uwezekano wa kukua ndani ya over time, lakini pia asilimia ndogo itaenda katika hatifungani. Mara nyingi kuna watu wengine wanasema kwamba asilimia 75 kwa 25. Kwa hiyo na kwa urahisi zaidi wanasema angalia miaka yako uliokuwepo nayo, chukua miaka 100, toa umri wako uliokuwepo nao, basi kiasi kinachobakia hicho ndo uwekeze katika hisa. Kwa hiyo kama una miaka 25 ukitoa 100 toa 25 itakuwa ni 75. Kwa asilimia 75 uwekeze katika hisa. Kama una miaka 30 maana yake asilimia 70. Lakini tukija katika kipindi cha pili ambacho sasa mtu anakuwa anaelekea kwenye retirement, hapa focus kubwa inakuwa katika kuweza kupata steady income. Kwa hiyo hapa tunatarajia mwekezaji atawekeza zaidi katika hatifungani kwa sababu zenyewe zimelenga zaidi katika kutoa income ya kuaminika. Kwa hiyo upande mdogo utakuwa kuwekeza katika maeneo kama hisa ambayo yamelenga zaidi ukuaji. Kwa hiyo ni katika upande wa muda wa mwekezaji kama mwekezaji. Lakini muda pia unahusika na kipindi cha uchumi kilichokuwepo. Tuchukulie mfano ambapo uchumi unafanya vizuri, pato la taifa linakuwa, kila mtu ambaye anahitaji kazi anakuwa amepata kazi, lakini bei zinakuwa zipo katika hali nzuri, zimeorodheshwa katika masaiba na vyenyewe vinakuwa viko chini. Kwa hiyo katika kipindi kama hichi tunashauri zaidi mwekezaji awekeze katika sehemu ambazo zinakuwa. Kwa hiyo zaidi itakuwa uwekezaji katika hisa za makampuni, kwa sababu kampuni hizi zitakuwa zinafanya vizuri, zinapata faida kubwa, zinalipa magawio, lakini pia hisa zake zitakuwa zinafanya vizuri sokoni.
Lakini katika cycle hii kuna kipindi kile ambacho riba zimekuwa kubwa sana, kampuni hazifanyi vizuri, lakini hatifungani kule watu wanawekeza kule wanakuwa wanapata riba kubwa. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho mwekezaji zaidi zaidi ataenda katika kuwekeza kwenye hatifungani, kwa sababu tayari viwango vya riba vinakuwa vipo juu. Kwa hiyo ukilinganisha katika soko letu hii itakuwa ni kwenye mwaka 2016, 17, 18 mpaka 19. Ni kipindi ambacho bondi zilikuja bondi ya miaka 20, ikaja bondi ya miaka 25, riba zikawa zimefika 18% katika bondi. Kwa hiyo pia watu wengi wakawa wameenda kuwekeza kwenye hizi bondi au hatifungani, na uwekezaji katika hisa ukawa umeshuka kwa sababu hisa nyingi zilikuwa hazifanyi vizuri sokoni, lakini pia mapato yake yalikuwa yameshuka na faida zimeshuka mpaka kupelekea nyingine kusitisha ulipaji wa magawio. Kwa hiyo ni katika kipindi ambacho uchumi unashuka. Lakini pia kuna kipindi kingine unakuta bei ziko hapo, kampuni mapato yako hapo, yanakuwa hayashuki sana au hayapandi sana, lakini yako hapo. Kwa hiyo mara nyingi pia hichi ni kipindi ambacho mwekezaji ataangalia balance wapi. Unakuwa na nafasi za kuwekeza sehemu zote mbili, kwenye hisa lakini pia katika hatifungani. Kwa hiyo na sehemu nyingine ambayo ningependa kuzungumza muda, pia kuna swali ambalo wawekezaji wanajiuliza, labda muda gani ninunue, muda gani niuze, muda gani nikae na hisa. Kwa muda wa kununua ni ule muda ambao hisa za kampuni nzuri bei yake inakuwa imeshuka sokoni. Kwa mfano tuchukulie kwa benki ya CRDB, ukiangalia mwaka 2019 hisa zake zilikuwa zinauzwa shilingi 95, lakini mapato ya kampuni yalikuwa yanaongezeka. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kipindi kizuri cha kununua hisa za CRDB, na watu wengi walionunua kipindi hicho mwisho wake walikuja kupata faida kubwa sana. Lakini ukiangalia kipindi gani cha kuuza, kipindi cha kuuza ni kipindi kile ambacho bei ya hisa inakuwa imepanda sana kiasi kwamba hata kama kampuni inafanya vizuri inakuwa hailingani na jinsi bei ilivyokuwa imepanda hisa zake. Kwa hiyo hichi ni kile kipindi ambacho 2013, 2014 mpaka 2015 utakuta makampuni ya hisa nyingi yalikuwa yamepanda sana kiasi kwamba kwa wawekezaji ambao walikuwa wamechukua nafasi hiyo mapema waliuza hisa zao, kwa sababu baadaye uhalisia ukaja kurudi na zile hisa zikaanza kufanya vibaya, ambapo makampuni yao performance yao ilishuka pia kuelekea 2016 mpaka 2018 na 19. Lakini kipindi kingine ambacho mwekezaji anaweza akaangalia ni kile kipindi ambacho kampuni inakuwa ni nzuri, inafanya vizuri, lakini hisa zake sokoni zinakuwa, unakuta hisa zipo pale, hazifanyi vizuri sana, lakini hazifanyi vibaya sana. Kwa hiyo mara nyingi hichi ni kipindi ambacho mwekezaji itakuwa vizuri akisubiri kuangalia uelekeo utaendaje, hali kama hali ya kampuni itakuwaje, lakini pia hali sokoni ya bei itakuwaje, ili iwe rahisi yeye kwake kufanya maamuzi aidha kuuza au kuendelea kununua. Kwa hiyo essence ya muda au umuhimu wa muda na katika uwekezaji ndio huo. Kwa hiyo nimezungumzia vitu vitatu hapa: muda wa mwekezaji kama mwekezaji, inamaanisha umri wake, lakini uchumi kama uchumi upo katika kipindi gani? Upo katika kipindi, kwa sababu uchumi una vipindi, upo katika kipindi cha kupanda au cha kushuka, au upo kile kipindi ambacho wanasema stagnation, aangalie. Lakini pia kuna muda kama muda, muda gani wa kufanya maamuzi, kuuza, kununua na kukaa na uwekezaji wako. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Ningependa pia kukaribisha tena wale wanaojiunga na mdahalo huu wa leo. Mada iliyopo mezani ni Leveraging Time in Investing. When to Buy, Sell or Hold. Kwa manufaa ya wale ambao watataka kusikiliza tena mdahalo huu baadaye na wale ambao wameshindwa kuungana na sisi, mdahalo huu unarekodiwa. Tukiwa tunaendelea, ni katika umri gani mtu anapaswa kuanza kuwekeza? Na ni kwa namna gani maamuzi haya yanaweza kuleta mafanikio baadaye ya muda mrefu ya kifedha akiwekeza? Karibu sana Mr. Beatus.
Asante sana moderator. Swali hili nimekutana nalo mara nyingi, ni wakati gani hasa unafaa kuwekeza? Na mimi napenda kuwaambia wote hili jibu sio kwamba ni kuna jibu moja mahususi ambalo litatosha kwa kila mtu na katika kila mazingira. Hapana, kila mtu jibu hili linaweza likawa tofauti kwake. Mr. Ahmed ameongea vizuri sana kwamba kwanza kama mwekezaji Tunajua kwamba sisi kama binadamu maana yake tuna muda ambao una mipaka. Unazaliwa alafu unakuwa kijana, hatimaye unakuwa mtu mzima, hatimaye unafikia kwenye uzee na unapita hapa duniani. Sasa basi, kutegemeana na ni wakati gani katika safari yako ya maisha wewe kama mwekezaji, basi swali hili linaweza likawa na jibu tofauti katika kila hatua ya maisha yako. Na hii Ahmed ameielezea vizuri sana kwamba unapokuwa na umri wa ujana kuanzia miaka 20 pengine mpaka miaka 30, 35, hapa maana yake ni kwamba unaweza ukachukua ukawekeza kwenye hisa kwa sababu ni wakati ambapo una nguvu za kutengeneza kipato, na kwa maana hiyo basi unaweza ukawekeza kwenye fursa ambazo zinaweza zikakupa kipato kikubwa zaidi. Kwa nini nasema kikubwa zaidi? Kwa sababu kipato kikubwa kinakuja pia na hatari kubwa ya kupata hasara. Kwa hiyo utaona wale watu ambao wanawekeza kwa mfano kwenye madini, ukipata madini kule ukifanikiwa utapata kipato kikubwa sana na kizuri, lakini hatari zake pia za kuweza kupata hasara na uwekezaji wako kupotea ni kubwa pia. Kwa hiyo ukiwa wakati ni kijana na una nguvu za kuweza kuwekeza, kutumia nguvu kazi yako kupata kipato, basi hapa ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kuwekeza kwenye hisa. Lakini unapokuwa kwenye mzunguko sasa wa ustaafu au uko karibu na uzee, hapa pengine utahitaji zaidi ule usalama wa kipato cha uhakika, kwa sababu pengine huwezi tena kupata kipato kwa kiwango ambacho ungeweza kupata au ulikuwa unapata wakati wa ujana wako. Na hapa maana yake basi unatakiwa uweze kuwa na namna ambayo umeshaiweka tayari, rasilimali zako zinaweza zikakupa kipato ambacho hakibadiliki na ni kipato ambacho huhitaji tena kutumia nguvu ndio uweze kupata. Sasa basi, wakati gani hasa unaweza ukaweka? Wakati wowote ni wakati mwema kabisa. Kama nilivyozungumzia, kwanza wewe kama mwekezaji uko katika hatua gani ya maisha yako. Lakini Bwana Ahmed ameelezea vizuri kabisa kwamba ni wakati gani unapoangalia soko sasa kule sokoni uweze kuona, je, hapa ni wakati sahihi, bei iliyoko sokoni ni nzuri, je, kuna nini kuna vigezo gani ambavyo vinatambulisha ubora wa soko? Ahmed amezungumzia masuala mazima ya kiuchumi kwa wakati huo. Mtakumbuka kuna wakati hapo nchi jirani tu ya Kenya kulitokea machafuko wakati wa uchaguzi nafikiri kabla ya wakati wa urais wa Bwana Mwai Kibaki. Na kipindi kile kulitokea machafuko na takribani watu kadhaa walipoteza maisha, na hali ile maana yake ni kwamba inakuwa ni mbaya kwa uchumi wa nchi, na maana yake kama ukiwa kwenye hali ya kiuchumi ya namna ile, basi na namna ya kuwekeza na yenyewe inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu huu ni wakati ambapo hali ya kiuchumi si nzuri. Kwa hiyo biashara zinaweza zikawa si nzuri kwa wakati huo, kwa sababu pengine barabarani kuna maandamano, kwa hiyo kufungua maduka, viwanda kuendeshwa, na kwa maana hiyo basi ukiwekeza kwenye hisa, kama kampuni hazifanyi biashara vizuri kwa sababu kuna hali ya kiuchumi mbaya kutegemeana na mchafuko wa kisiasa, basi pengine si wakati mzuri. Ni bora ukawekeza zaidi kwenye hati fungani na kujihakikishia kipato ambacho hakibadiliki na ni kipato salama. Kwa hiyo utaona basi nyakati za kiuchumi na wewe binafsi uko katika mzunguko gani vinaweza vikasaidia katika kufanya maamuzi sahihi ya wapi pa kuwekeza. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo basi, kutegemeana na wewe mwekezaji unataka nini, Una mipango gani ya kifedha ya muda mfupi na muda mrefu, na soko liko namna gani kwa wakati huo, basi wakati wote ule unaweza ukawa ni wakati mwafaka tu wa kuwekeza. Lakini tunashauri kwamba ni vizuri ukaanza mapema iwezekanavyo. Kama mnakumbuka tulipoanza kabisa na mafunzo yetu haya, tulielezea maana ya uwekezaji, lakini tulielezea faida za uwekezaji. Utaona watu wengi ambao wameanza mapema wanafika mahali faida inayotokana na uwekezaji wao inakuwa kubwa kiasi kwamba wanaweza wakatumia tena ile faida kurudisha kuwekeza tena. Kwa lugha ya kigeni inaitwa compounding returns. Hii maana yake ni kwamba umewekeza kwa muda mrefu, ikafika mahali yale mavuno sasa, yale mapato yanayotokana na uwekezaji wako unaweza tena na yenyewe ukayatumia kwa shughuli zako za kuishi, lakini pia ukarudisha tena kuwekeza tena kwa mara ya pili. Na hii huwa inakuwa na faida kubwa sana, na faida hii inakuwa pekee kwa wale watu hasa ambao wameanza mapema kidogo kidogo. Lakini faida nyingine ya kuanza mapema inakuwa ni faida ya kuweza kuhimili mabadiliko na ya kiuchumi na hatari nyinginezo ambazo zinaweza zikaathiri uchumi wa mtu mmoja mmoja au hata wa kitaasisi, hasa zile taasisi ambazo wewe umewekeza kwazo. Kwa hiyo ukiona wawekezaji ambao wameanza mapema mara nyingi wanaweza wakahimili hatari kwa ufanisi zaidi kuliko wale ambao wamechelewa. Kwa hiyo utakuta kama umeanza kwa kuchelewa, wakati pengine soko lina bei zinapungua, kama una uwekezaji mdogo, basi utapata hasara kubwa zaidi kuliko yule ambaye alianza muda mrefu na pengine amana zake au uwekezaji wake umeshakuwa mkubwa kwa kiwango ambacho unaweza ukahimili bei zinaposhuka kidogo au pengine riba zinapokuwa zimeshuka pia au mfumuko wa bei umetokea, yeye ataweza kuhimili, uwekezaji wake utaweza kuhimili vizuri zaidi kuliko yule ambaye amechelewa. Lakini pia ukianza mapema utajijengea tabia binafsi ya kuwekeza. Mara nyingi uwekezaji unahitaji adabu ya hali ya juu. Utaona mara nyingi watu ambao hawajazoea hata pamoja na kwamba anaona kabisa kwamba ninahitaji kuwekeza, lakini kutokana na kutojifunza na tabia ya namna hii unakuta unashindwa. Badala yake utakuwa unaendeshwa na tamaa na uoga na hofu. Lakini kwa yule ambaye ameanza mapema utaona anaweza kufanya maamuzi sahihi kabisa wakati sahihi kabisa ambao hata kama ni wakati ambao unaweza ukawa sio wakati mzuri kwa hali za kiuchumi. Kuna wale watu ambao akipata fedha tu basi anakumbuka vitu vyote vizuri ambavyo alikuwa anatamani, nguo, viatu, kwenda mahali kupata wakati mwema, kula chakula kizuri. Lakini mtu ambaye ana adabu kama Ahmed alivyosema, 75% au 70% kutegemeana na umri wako uiwekeze tena, uiwekeze kwenye hisa, na ile iliyobaki pengine uiwekeze kwenye hati fungani. Lakini sasa ni kiasi gani utakitenga kwenye uwekezaji na ni kiasi gani utakitenga kwa ajili ya mambo mengine ya kuishi na mambo mengine ya starehe. Adabu tu ndio inaweza ikakupa tabia za namna hii za kuweza kutenga kiasi ambacho utawekeza tena mara kwa mara, ili hatimaye utakapofika ule wakati ambao huwezi kutumia nguvu zako sasa kupata kipato, basi ukute uwekezaji wako unaweza kukuhimili ukakutunza na ukawa unafanya kazi kwa niaba yako. Lakini ukianza mapema unapata fursa ya kujifunza. Watu wengi wanashauriwa, wanaingia kwenye soko, lakini huwezi ukaambiwa mambo yote ya sokoni kwa maongezi tu na mshauri au na rafiki yako au na ndugu au na mwalimu au na mzazi. Unapokuwa unajifunza kabisa kimatendo, unapata elimu kubwa na ufahamu mkubwa zaidi kuliko kwa namna nyingine yoyote. Kwa hiyo wale ambao wanaanza mapema unakuta wanapofikia uzee wameshajua mambo mengi, wameshapata uzoefu kwenye namna ya soko linavyokwenda, bei zinapokwenda, namna wawekezaji wenzao wanavyofanya, na wanaweza wakalinda uwekezaji wao kwa ufanisi zaidi kuliko yule ambaye amechelewa. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi muda wa kuwekeza hasa ni muda ule tu utakao pale punde utakapoweza kuwa na uwezo wa kifedha wa kuwekeza, kwa maana ya kwamba pale ambapo unaweza kupata kipato halali pale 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 unaweza ukaanza. Na wale wazazi ambao wamefanikiwa wanaweza kuwa na kipato cha ziada cha kuwekeza, basi ni vizuri hata ukaanza mapema zaidi kabla hata kijana wako au wapendwa wako hawajaweza kuwa na kipato chao binafsi. Huo pia ni wakati sahihi kabisa wa kuanza kuwekeza kwa niaba yao. Kwa hiyo utaona uwekezaji wa awali unaweza ukakupa mafanikio mazuri sana ya kifedha tena ya muda mrefu, lakini itakupa pia namna ya uhuru na ulinzi wa kiuchumi. Unaweza sasa ukatumia uwekezaji wako kuhudumia familia yako. Unaweza ukatumia sasa faida inayotokana na uwekezaji wako kuweza kuwekeza kwenye fursa nyingine zitakazokuwa zinajitokeza, kwa sababu uwekezaji wako utaweza kukuhudumia mwenyewe, lakini pia unaweza ukakufungulia na fursa nyingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo tukiangalia swali letu la msingi na kwamba ni kwa namna gani basi ni katika umri gani mtu anapaswa kuanza kuwekeza na ni kwa namna gani maamuzi haya ya kuanza kuwekeza yanaweza kuleta mafanikio ya muda mrefu. Tumeona kwamba wakati ule tu ambao unaweza kupata kipato cha halali ni wakati sahihi kabisa wa kuanza kuwekeza. Na kama wewe una wapendwa ambao hawajaweza kupata kipato kwa maana bado kiumri ni wadogo, basi na wenyewe unaweza ukaanza kuwekeza. Lakini kuanza mapema kabisa iwezekanavyo ni jambo muhimu na la msingi sana. Bwana moderator, kwa kifupi kabisa ni hayo katika swali hilo. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Beatus. Ningependa tena kuwakaribisha wale mnaojiunga na sisi kwenye mdahalo wetu wa leo ambao mada iliyopo mezani ni Leveraging Time in Investing, When to Buy, Sell or Hold. Mada hii inaletwa kwenu na Vertex International Securities, wabobevu kabisa kwenye uwekezaji wa hisa na hati fungani. Wanapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn kwa jina la Vertex Securities TZ. Kwa ukitaka kuwatafuta tafadhali unaweza ukatembelea hizo kurasa zao za kijamii kupata maarifa zaidi na kuhusiana na ishu za uwekezaji. Pia wanapatikana WhatsApp kwa namba ya 0743 033223. Unaweza pia ukawatafuta kwa namba hii na ukaweza kupata kujua zaidi kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kwa wale ambao mngetaka kuuliza maswali, unaweza ukauliza swali kwenye uwanja wa message ukatuandikia hapo swali lako, tutakupa nafasi ya kujibu. Na ambaye ungependa kuzungumza unaweza ukanyosha mkono wako na pia tutakupa nafasi ya kuuliza swali lako. Karibu Mr. Moses. Mr. Moses, karibu.
Nashukuru, nashukuru. Nasikia?
Unasikika vizuri, karibu, uliza swali lako.
Nashukuru. Sasa swali langu nitaka kidogo nirudi kwa bwana Ahmed. Ameongelea kuhusu vipindi vya stages za maisha, yani kipindi gani uwe conservative, kipindi gani uwe offensive, right? So swali langu lilikuwa ni tukiangalia kwa soko kama Tanzania, yani kwa mazingira ya Kitanzania, yani, alafu tukakompare na market ambazo zilizoendelea za ulimwengu wa kwanza, tutaona kwamba hii haina relation kabisa na soko la Tanzania, yaani kwamba benki kuu ina compete na soko la hisa. Sawa, sijui kama tunaelewana, yaani kwamba utakuta ile bond ya miaka 20, 25 ina compound at 15% kwa mwaka. Sina data hapa kichwani, lakini naomba kama inawezekana mtutajie ni kama kampuni nne, tatu, mbili, tatu yani ambazo zina compound 15% kwa mwaka. So kwa hiyo ukiangalia na hivyo yani, unaweza kuona yani kwamba Tanzania ni kwamba haijalishi uwe stage gani ya maisha, bondi yani ndo mwokozi wako. Sina data kama nilivyosema kwamba kuna kampuni ambayo ina compound 15% kwa mwaka kwa Tanzania, sina. Kwa hiyo hiyo nitaka kidogo kama inawezekana kuiweka sawa, yani kwamba hii ina relate na soko letu la Tanzania ama ni kwa sababu yani kikawaida inabidi iwe hivyo kwa masoko yaliyoendelea, lakini kwa soko letu lilivyo, sina uhakika kama hiyo ina apply. Nashukuru.
Asante sana Mr. Moses. Karibu Mr. Ahmed.
Sawa sawa, nafikiri Mr. Moses umeraise mada nzuri, lakini kwa kukujibu, kwa sababu umesema hauna data, kwa sababu na sisi tunaangalia masoko kila siku, nitakupa mfano wa kampuni moja tu, Tanga Cement. Si unaifahamu?
Naifahamu Tanga Cement.
Sawa. Kwa hiyo rudi nyuma mwaka jana, angalia Tanga Cement ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? Ilikuwa ipo kwenye mwanzoni ilikuwa ipo 300 ikafika 400. Sasa hivi angalia bei ya Tanga Cement imefika shilingi ngapi? 2000. Kwa nafikiri kama unazungumzia compounding hiyo, ukiangalia kutoka 300 au 400 mpaka 2000 utaona ni asilimia ngapi? Zaidi ya asilimia 200 au 300 imezidi. Hiyo ya kwanza. Lakini nikupe mfano kampuni nyingine nikutajie NMB tu. Ukirudi nyuma 2023 mwanzoni ilikuwa ipo katika 1700, lakini sasa hivi ipo katika 4000. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni almost 100% inakaribia. Lakini kampuni nyingine tena nikupe mfano tu, rudi CRDB, ukirudi nyuma ilikuwa ipo kwenye around 300, 350. Sasa hivi ipo kwenye 550. Kwa hiyo utaona hiyo pia ni zaidi ya 15% kama ukipiga hesabu. Lakini pia naweza nikakupa tena mfano wa kampuni nyingine, lakini hizo tatu nafikiri zinatosha. Kwa hiyo unavyozungumzia kwamba kwa Tanzania mwokozi ni bond peke yake, sidhani kama itakuwa iko sahihi sana, kwa sababu wapo watu ambao tayari wameshawekeza katika hisa na tayari wamepata return kubwa kuliko ambazo waliwekeza kwenye bondi. Mfano nikupe mfano tu, wewe umewekeza katika bondi ya miaka 20, 2018. Kipindi hicho ilikuwa unapata 18% kwa mwaka. Sawa? Labda umeweka milioni 100. Kwa hiyo 18% kwa mwaka, labda mwaka wa kwanza umepata milioni 18. Mwaka wa pili, kumbuka tayari riba imeshashuka, haipo tena 18%, imeshuka 16%. Umepata tena milioni 18 ile ile kama interest yako. Kama umeamua kuiwekeza, ukiwekeza ile hela utapata 16% tena, sio 18. Miaka ilivyokuwa inazidi kwenda ilikuwa inazidi kushuka pia. Ikaja 15, ikaja 14, 13 mpaka 12. Kwa hiyo roughly ukiangalia kwa mtu ambaye amewekeza kwenye bondi 2018, labda return yake inaweza ikawa kwenye around ya 200% au 250. Lakini chukua mfano kwa mtu ambaye amewekeza CRDB mwaka 2018 kipindi iko 95. Sasa hivi ipo 550, atakuwa amepata asilimia ngapi? Au usihesabie dividend ambazo mtu amepata ambazo kwa mwaka tunaona zipo katika 9%, 10 mpaka 11. Kwa hiyo ukitoa magawio tu tayari unakuta kwamba kuona watu ambao wamewekeza katika hisa wamefanya vizuri zaidi ndani ya miaka 3 au 4 iliyopita kuliko watu ambao wamewekeza kwenye hati fungani. Kwa hiyo kwa Tanzania sehemu zote hizo zinatoa nafasi ya uwekezaji, lakini pia ina relate na sehemu nyingine kwa sababu hisa zinafanya kazi, na ndio maana pia tuna wawekezaji kutoka nje wanaokuja hapa kuwekeza katika soko la hisa kwa sababu zinafanya kazi na watu wanapata return. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuangalia tu na kujifahamisha, na pia kama utakuwa unahitaji taarifa zaidi itakuwa vizuri kama ukitembelea ofisini labda unaweza kufaidika katika hisa. Lakini tu kunakuwa na mabadiliko, kuna kipindi inakuwa ni hisa, kuna kipindi inakuwa ni hati fungani. Lakini ukichukulia ndani ya miaka 2 au 3 au 4, mara nyingi mtu ambaye amewekeza kwenye hisa anafanya vizuri kuliko mtu aliyewekeza kwenye hati fungani. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Kwa kuzingatia soko la awali kwa hisa na hati fungani IPO, mwekezaji anawezaje kutathmini kwa ufanisi muda mwafaka wa kuwekeza katika IPO? Karibu Mr. Ahmed.
Sawa, swali zuri. Kwanza labda tuelezee IPO ni nini, kwa sababu huwa sipendi kutumia maneno kama, lakini IPO tunazungumzia ni uuzwaji wa ama hisa au hatifungani katika kwa ukiangalia mfano hisa za CRB zilivyouzwa mara ya kwanza 2008, hiyo ndio ilikuwa IPO yake. Au hisa za Tanga Cement zilivyoanza kuuzwa mara ya kwanza 2002, hiyo ndio ilikuwa IPO yake. Au hisa za TCC, Tanzania Cigarette Company, zilivyoanza kuuzwa mara ya kwanza 2001, hiyo ndio ilikuwa IPO yake. Kwa hiyo tunapozungumzia IPO, initial public offering, ni ile mara ya kwanza ambapo hisa inaanza kuuzwa au hatifungani inaanza kuuzwa sokoni. Kwa hiyo swali ni kwamba kipindi gani mtu anaweza kuwekeza katika IPO kwa ufanisi? Jambo kubwa la kuangalia zaidi ni kipindi gani hicho IPO imekuja, lakini pia hiyo IPO inahusu nini. Kwa mfano tuchukulie 2015 kulikuwa na IPO ya hisa za DSE mara ya kwanza zilivyokuwa zinauzwa sokoni, zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 500. Kwa hiyo ukiangalia kipindi hicho biashara ya DSE ilikuwa ni yenyewe inaendesha soko la hisa. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo inataka kuorodhesha hisa zake lazima ipitie DSE, lakini pia lazima ilipe kwa kupitia DSE, itakuwa inalipa fee kwanza ya kuja sokoni mara ya kwanza, lakini kuendelea kuwepo sokoni. Lakini kingine, hakuna soko jingine la hisa Tanzania zaidi ya DSE. Kwa hiyo DSE ina monopoly katika yeye kwa soko pekee la hisa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuangalia hivyo na pia vitabu vyake vilivyokuja sokoni vilikuwa ni vitabu vizuri, vilikuwa visafi na ilikuwa inaonyesha kwamba faida ipo. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa inauzwa kwa hisa moja kwa shilingi 500. Kwa hiyo wawekezaji walivyopiga hesabu na pia tulivyowashauri wapige hesabu, ikaonekana kwamba unaweza kuwekeza katika IPO ya DSE kwa sababu ina present opportunity nzuri ya kuwekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri kwa watu kuanza kununua hisa za DSE, na wengi ambao walinunua ikuchukua muda mrefu hisa zikafanya vizuri, wengine waliamua kuuza, lakini pia hata walioamua kuendelea kuwa nazo mpaka leo wamefanya vizuri kwa kutumia neno la Mr. Moses, wamepata compounding effect nzuri kwa kuwekeza kupitia magawio, lakini kupitia ukuaji wa thamani ya hisa hizo au bei ya hisa. Kwa hiyo kitu kingine, ukija katika upande wa hatifungani, chukulia mara ya kwanza hizi hatifungani za serikali zilivyoanza kuorodheshwa sokoni mwaka 2002, unakuta kwamba unaweza ukapata hatifungani kwa discount kubwa almost 50%, 40%. Kwa hiyo utakuta kipindi hicho ilikuwa ni kipindi kizuri zaidi cha kuingia katika hatifungani kwa sababu ulikuwa unapata discount kubwa. Au chukulia mwaka 2018 kipindi cha kwanza ambapo hatifungani ya miaka 20 imeletwa sokoni, ambapo ulikuwa unaweza ukapata kwa discount kubwa ya almost 18%, 19 mpaka 20%. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri cha mwekezaji kuweza kuwekeza, na pia ilikuwa inashauriwa uwekeze. Lakini unarudi kuna kipindi ambapo ulikuwa ukitaka kuwekeza, kuna kampuni zilizokuja labda ukija 2013, 14, 15, kuna kampuni labda ndogo za benki ndogo zilikuwa zimekuja ambazo zenyewe kwanza ukiangalia vitabu vyake havikuwa vizuri, zilikuwa hazina faida, lakini zilipata nafasi ya kuja sokoni kwa sababu tu iliwekwa nafasi kwa ajili ya kampuni ndogo na zenyewe ziweze kufika sokoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya kampuni hazikuwa nzuri kuwekeza, na pia baadhi ya wawekezaji walishauriwa wasiwekeze. Kwa wale ambao walikuwa wamewekeza wengi hawajaweza kupata faida na hawajaweza kurudisha pesa zao ambazo wamewekeza, au kwa maana nyingine kwamba wamepata hasara. Lakini pia katika hatifungani hizi hizi kuna kipindi cha mwaka 2021, 2022 hatifungani zilikuwa zimefika bei kubwa kabisa kiasi kwamba ulikuwa unaweza kupata hatifungani lakini kwa bei ya ambayo tunasema ni premium au bei ya zaidi ya 100, unapata kwa bei ya 120. Na kwa watu wengi walionunua kipindi hicho unakuta katika hizi hatifungani hawajapata faida kwa sababu baadaye bei zilikuja kushuka. Kwa hiyo kipindi kizuri cha kuwekeza katika soko la awali IPO, kwanza kuangalia ni kipindi gani, kwamba uchumi ukoje, uchumi unapanda au uchumi unashuka. Lakini pia nini ambacho kimekuja sokoni. Je, kampuni ambayo imekuja sokoni ni nzuri? Inafanyaje, ikoje ndani ya soko lake ambalo inafanya kazi, ina nafasi gani, tuseme ile tunazungumzia market share, vitabu vyake vikoje, uongozi wake ukoje. Lakini kwa upande wa hatifungani za serikali inakuja kwa bei gani na ni kipindi gani cha sasa hivi.
kuangalia kuwekeza. Lakini bila kusahau pia kuna hatifungani za taasisi binafsi. Pia uangalie ni hii taasisi ambayo inatoa hii hatifungani inafanyaje vizuri, vitabu vyake vikoje, je, inapata faida au faida yake imekuwa inakuwa kwa kiasi gani labda ndani ya miaka miwili au mitatu iliyopita. Kwa hiyo vizuri kabla ya kuwekeza katika IPO, ili uweze kuwekeza kwa ufanisi zaidi, uzingatie mambo hayo ambayo nimeyazungumza. Asante sana.
Asante sana Mr. Hamed. Wiki iliyopita tulizungumzia sana kuhusu gawio. Je, gawio lina muda maalum wa kulitoa? Na je, kila kampuni inatakiwa itoe gawio? Na kama hapana, ni faida gani mwekezaji anapata ambapo yupo kwenye kampuni ambayo amewekeza kwenye kampuni ambayo haitoi gawio? Karibu Mr. Beatus. Wakati Mr.
Asante sana.
Karibu Mr.
Asante sana.
Beatus.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa swali hili limerejea tena. Wiki iliyopita tulipata maelezo mazuri sana kuhusu gawio ni nini na ni nini ambacho kinatokea mpaka gawio linatolewa. Sasa ukiangalia kwa kifupi tu, gawio huwa linatoka kwenye taasisi ambayo mwekezaji amewekeza, na hili gawio mara nyingi linatolewa baada ya kampuni kupata faida, na hii huwa linaletwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, alafu mkutano mkuu wa wanachama ule unapitisha kwamba gawio hili inaletwa kwenye mkutano wa bodi na bodi inapitisha kwamba gawio la mwaka huu liwe ni kiasi gani. Mtaona wiki iliyopita tangazo la kampuni la bia Tanzania, wao bodi ya wakurugenzi ilitangaza gawio la 537 kwa kila hisa. Lakini pia tunaona kama mnafuatilia tena matangazo yetu tunayotoa, TCC na yenyewe imetangaza gawio la mpaka shilingi 500 kwa hisa. Mtakumbuka mwaka jana CRDB yenyewe ilitoa gawio la shilingi 45 na NMB yenyewe ilitoa gawio la takriban shilingi 286 kwa kila hisa. Kwa hiyo utaona gawio ni kitu kizuri na ni faida mojawapo nzuri sana. Lakini kuna kampuni ndio ambazo zinaweza zisitoe gawio, na zile zinazotoa kwanza ni kutokana na mzunguko wa kifedha. Kuna kampuni ambazo mzunguko wa fedha au zile tunaita financial cycle au kalenda ya fedha, financial calendar, inaanza Januari mpaka Disemba, na nyingine zinaanza mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo kama hawa wakisema gawio linatolewa mara moja kwa mwaka, basi pengine inaweza ikawa katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka. Lakini kuna kampuni ambazo zinatoa mara mbili kwa mwaka na nyingine zinatoa hadi mara 4 kwa mwaka. Na zile ambazo hazitoi, maana yake hazitoi kabisa, na sio kitu kibaya au mwekezaji akiwekeza kwenye kampuni ambayo haitoi faida, haitoi gawio, basi maana yake ni kwamba amekosa faida. La hasha. Katika kuwekeza kwenye makampuni tunajua faida sio gawio peke yake. Kampuni inaweza ikawa inakuwa kwa thamani, hasa maana yake ni kwamba hisa zake zinapanda bei sokoni. Kwa hiyo utaona wakati kampuni hisa za kampuni zinapanda bei sokoni, maana yake ni nini? Kama leo ukiwa umenunua hisa kwa shilingi 100, hisa mbili, na maana yake kila hisa umepata kwa shilingi 50. Kesho sokoni hisa hizi zikiwa shilingi 100 kila moja, maana yake wewe utakuwa na uwekezaji wenye thamani ya shilingi 200, 100% zaidi. Na hii ni moja ya faida kubwa kabisa ambazo wawekezaji wengi wanapata ukitoa faida ya gawio. Na mara nyingi basi kampuni ambazo ukuaji wake ni mkubwa na mzuri, basi utaona zenyewe zinachagua kutokutoa gawio.
Na maana yake faida ambayo wanaipata wawekezaji wake ni kuweza kupata ukuaji wa uwekezaji wao au tunaita capital gains. Na hii inasaidia pia kampuni kama alitoi gawio. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ile kampuni, ile fedha ambayo ingeweza kutolewa kwenye gawio, basi kampuni inatumia fedha ile kupanuka zaidi au kwenda kwenye masoko mapya, kupeleka bidhaa au huduma kwenye masoko mapya, na maana yake kuongeza wateja zaidi ambao watakuwa wanatumia huduma zake au bidhaa zake. Lakini kampuni pia isipotoa gawio, utaona pia inaweza ikapata nafuu ya kodi. Kwa hiyo si vibaya kwa kampuni kuchagua njia hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna sheria ambazo zinatumika kukata kodi jinsi ambavyo uwekezaji unavyokuwa, na maana yake ni kwamba pia hata wewe mwekezaji ambaye unakuwa umewekeza kwenye kampuni, hisa zako zinapokuwa zinapanda thamani, maana yake basi unaweza ukakatwa kodi, na hii inasaidia kwa wale watu ambao ukuaji wao hauhusishi gawio. Kwa hiyo maana yake wanaweza wakatunza amana zao bila kuingia kwenye kukatwa kodi pindi pale gawio ambapo linatoka. Kwa hiyo tunaona basi gawio ni kiungo muhimu sana, na kampuni zinaweza zikatoa gawio mara moja hadi mpaka mara nne. Lakini si vibaya kwa kampuni kutokutoa gawio, na mwekezaji anapowekeza kwenye kampuni ambayo haitoi gawio haimaanishi kwamba atakuwa amepata hasara, la hasha. Lakini kama Ahmed alivyosema, ni vizuri kufanya uhakiki wa kampuni hiyo, jinsi ambavyo inafanya shughuli zake, ufanisi wake, lakini pia kuangalia wawekezaji wa namna gani wamewekeza humo, ili wewe unapofanya maamuzi ya kuwekeza kwenye kampuni ya aina hii ukute basi umefanya maamuzi sahihi. Lakini kuna faida kubwa sana kwa kuwekeza ili kuangalia ukuaji wa amana zako na si tu upataji wa gawio. Kwa hiyo hii ni njia ambayo pia unaweza ukaitumia katika kufanya maamuzi ya namna gani uwekeze kwa faida ipi na ni kampuni gani uwekeze kutokana na jinsi ambavyo kampuni hii inafanya shughuli zake na kampuni hii inarudisha faida kwa wawekezaji wake. Nyingine zitatoa gawio, lakini nyingine zitakazana kwenye kukua, kupanuka ili kuweza kuongeza thamani ya amana ambazo wawekezaji wake wamewekeza kwenye kampuni hiyo. Asante sana moderator.
Asante sana Mr. Beatus. Mr. Moses, karibu.
Nashukuru. Mimi nilikuwa na swali moja la mwisho kuhusu kitu kimoja kinaitwa uhaba, yani uhaba wa bidhaa sokoni. Kwa mfano, nikiangalia soko letu, najua kuna makampuni yale ambayo kila mmoja anatamani kuyamiliki, yanafahamika tokea muda. So swali langu ilikuwa ni kuhusu kwa Kiswahili sijui tunasemaje, ila Kiingereza chake ni valuation tuseme, kwa mfano. So mnavyoliona hii soko la hisa kwa sasa na uhaba wa yale makampuni A class tuseme, kuna influence ipi kwenye valuation ya yale makampuni A class na uhaba wa makampuni ambayo labda tuseme ni yani ile quality ni ndogo, yani zile kampuni ambazo ni quality zipo kidogo, so hii lazima itakuwa na influence kwenye ile premium ambayo watu wanaenda kulipa ili kupata umiliki wa yale makampuni ambayo ni yanajulikana ni quality. Sijui mnaweza mkasema hiyo valuation, yani bei ambayo watu wanaenda kulipa sasa hivi kama ina reflect kweli ile value halisi ya yale makampuni ambayo watu wananunua. Si kama swali imeeleweka.
Karibu Mr. Beatus.
Nashukuru sana Moses kwa swali lako zuri, na mara nyingi tumekuwa tukifanya analysis ya kuweza kuona Tunawezaje kuevaluate accurately au kwa usahihi hasa thamani ya hisa, lakini kwa kufananisha pia na thamani ya amana zile za kampuni halisi ambazo ndizo zinatumika kuweza kutoa returns. Na soko letu kwa sababu ya kuwa frontier market na pia kuangalia the geographic position pamoja na I mean, sehemu ambayo tupo pamoja na masuala ya kiutamaduni hasa kwenye uwekezaji yote na pia na hali za uchumi na sera za kwetu za kiuchumi na za uwekezaji. Vyote hivi vinatengeneza mazingira ambayo tunayaona sasa hivi, kutoka kwenye sheria mpaka kuja kwenye tabia ya mwekezaji mmoja mmoja. Na hii inaakisi utendaji wa makampuni, lakini pia inaakisi dynamics au namna ambavyo soko letu linafanya kazi. Hii inatoa picha gani sasa kwa wewe mwekezaji ambaye unataka kupata kwanza data sahihi kabisa? Hapa ndio mahali ambapo sasa watu kama Vertex tunaingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ya kuevaluate soko kwa kutumia namba, lakini ukiangalia factors hivyo vigezo vyote hivyo, kuna vile ambavyo unaweza ukaviweka kwenye mizania vikatoa metrics sahihi ambazo unaweza ukazitumia katika kufanya evaluation. Lakini kuna intrinsic factors ambazo huwezi ukazipa kiwango halisi cha namba na kuweza kuintegrate hizo namba kwenye wakati wa kuevaluate. Kwa hivyo maana yake tunapokuwa kwenye soko kwa muda wa miaka 25, then tunaweza tukafanya evaluation ambayo inaweza ikawa sahihi kwa kiwango kikubwa kuliko namna nyingine yoyote. Lakini jambo la pili ambalo nataka ni kutoe wasiwasi sasa hivi, wadau, tulifanya kikao cha wadau wa soko, wale ambao wanashiriki pamoja na mamlaka hasa kwenye sekta zote, sekta ya fedha, sekta ya uwekezaji wa pamoja kama UTT, sekta ya mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na sekta ya bima, akiwepo pia soko pamoja na mamlaka regulator. Na tulizungumza jambo hili pia. Kwa sasa hivi upande wa mamlaka hasa soko pamoja na mamlaka wanataka kuleta sera au kanuni mpya ambayo itafanya kitu inaitwa market correction, kulirekebisha soko ili liweze kushuka kwenye uhalisia na kuweza kuonyesha sasa ubora sahihi wa thamani ya hisa, lakini pia na thamani ya masoko. Kwa hiyo utaona sasa hivi tunapokuwa tunatoa ripoti zetu kwamba tunaona evaluation au thamani ya hisa hizi na hizi na hizi, ni mchakato ambao umeinvolve mambo mengi mno, lakini mengine yanaweza yasiwe kwa namna ya halisi ya tarakimu na kuweza kutoa mtizamo halisi. Lakini niseme tunaelekea hapo. Kama ambavyo nimesema, hii ni soko changa au tunaita frontier market. Kwa hiyo katika ukuaji wake, ili tuweze kufikia kiwango bora kabisa na kuweza kulingana na masoko yaliyoendelea, kuna hatua, na hapa tulipo ni hatua mojawapo kufikia hapo. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni mbaya au utapata hasara. Ahmed ametangulia kusema kwamba utaona hisa kama za CRDB zimekuwa kwa asilimia takriban 23 na zaidi kwa robo ya kwanza ya mwaka. NICOL zimekuwa kwa takriban asilimia 80. NMB zimekuwa kwa takriban asilimia 6 na zaidi, na hii inaonyesha kwamba faida ipo na maana yake ni kwamba unaweza ukatumia fursa hii kukuza kipato chako, na kwa mawakala wazoefu kama Vertex wanaweza wakakuguide pia ukaweza kufanya a complex investment strategy na bado ukapata faida.
Na tunayo mifano hai ambayo kuna wako ambao tumeweza kuwa guide na wakapata faida kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa mtizamo wako uko sahihi kabisa kwamba kuna mahali ambapo panahitaji maboresho ili kuweza kutoa mtazamo halisi na ubora sahihi wa thamani hasa za hisa kwenye soko letu, lakini niseme ni hatua, ni mchakato na bado hatujafika kwenye level ambayo unaweza ukalinganisha na masoko yaliyoendelea, lakini isikuvunje moyo au isikukatishe tamaa, bado you can still unaweza ukapata faida. Na mimi nikutie moyo, ukianza mapema.
Nafikiri labda nikukatishe kidogo.
Naam, karibu.
Yeah, nilichokuwa namaanisha yani ni kwamba nataka kujua ni ile state ya thamani ya hizo kampuni kwa sasa. Kwa mfano wewe una data hapo, labda nikikuuliza kwamba labda sijui tusemeje kwa Kiswahili, PE labda ya NMB au CRDB kwa sasa hivi, kama unayo hapo, yani ile price to earnings ya NMB ama CRDB,
Ndio. Rudia hapo.
price to earnings ratio ya samahani, Kiswahili chake kwa kweli sijui, yani
Ah, price to earning ratio.
ya NMB au CRDB.
Ah, okay. Itabidi nitafute, sina hizo statements zao za sasa hivi hapa. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukapata kwenye their financial statements, lakini tuna ripoti ambayo tulitoa nafikiri kota ya kwanza ya mwaka kwa valuation na analysis
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa hiyo nilichokuwa nataka kumaanisha hapo yani kwamba kwa sababu tuseme dunia nzima ni sasa hivi valuation zipo kwenye ile wanaita nosebleed kwa sasa hivi.
ratio si sahihi, sio?
Kwa hiyo kwa mfano kama ukiangalia JP Morgan hapa 11x, sawa. Kwa hiyo nilitaka ni compare, yani kulinganisha na NMB. Ukikuta kwa mfano NMB ipo 25x, 30x CRDB kwa mfano, inakuwa yani hai reflect yani kile unachokilipa na kile ambacho, yani ni kama unaenda kununua gari ya milioni 10 alafu unalipa milioni 20. Umeona? Yani hicho ndo nitaka nielewe kwamba sina data hapa nilipo, lakini nyie mna deal na masoko kila siku, kwa hiyo na uhakika mnajua ni hizo values zipo katika level gani yani. Kwa hiyo ndo hicho nitaka kujua, yani kwamba tupo below average, kwenye average ama tume overshoot huko kwenda juu. Yani hicho ndo nitaka kuelewa, ni hali ya soko kwa sasa, kwa mtu ambaye tuseme labda anataka ndo kwanza anataka kuingia sokoni kwa sasa hivi, anaingia katika valuation, yani environment ikoje, yani sokoni hapo tupo kwenye hizo average, labda average ya miaka 10 iliyopita, tupo chini, tupo juu yake, yani kwamba sio kama unaingia ingia sokoni tu kichwa kichwa, ni kama mtu, kwa sababu sisi wengi wetu hatuna macho, yani na kutokuwa macho kwetu ni kwamba hatuna data, umeona, na upatikanaji wa data kwa Tanzania wote tunajua.
Sawa Beatus, Moses.
Sawa sawa, nakusikia.
Yeah, nafikiri kwa swala lako ambao umeuliza umezungumzia PE multiples. Sasa tukizungumzia swala la valuation, unajua valuation kuna vitu vya consider. Kuna fundamentals, alafu kuna qualitative issues, lakini pia tunafanya valuation tunaangalia kuna hizo market indication au market factors tunazoziangalia, labda metrics, market valuation metrics ambazo zipo sokoni. Umezungumzia private PE, price earnings ratio, kuna price book ratio, kuna price sales, lakini pia ukija katika fundamentals nyingine unaweza ukaangalia hii kampuni cash flow yake ikoje, ukidiscount cash flow zake kwenda mbele unapata cash flow ya level gani na sasa hivi inafanyaje vizuri. Sasa unajua valuation ni kitu ambacho ni subjective, lakini pia unapofanya valuation ya soko moja kwa soko jingine kuna vitu vya kuangalia. Kwa mfano soko letu sisi hapa Tanzania hatuwezi kufananisha na soko jingine ambalo liko mature kama soko la US. Lakini pia the way soko la US linavyofanya kazi na la kwetu ni tofauti kwa sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo vinatofautiana. Kuna issue ya dissemination ya information, Lakini structure nzima ya uchumi wa US inavyoenda na ya kwetu tofauti. Sasa hivi kuna kitu kipi ambacho kimekuwa introduced, hichi kitakuwa na CBR au central bank rate ambayo itasaidia kudetermine interest rates zinaendaje, ambayo nafikiri kitakuwa kizuri kwa kwenda mbele kianza kufactor in kwenye uchumi, kitu ambacho nchi ambazo zimeendelea au masoko yameendelea walishazifactor muda mrefu uliopita. Kwa hiyo kwao vinafanya kazi tayari. Kwa hiyo ukiangalia katika soko letu ukizungumzia valuations na ile kesi ambayo umesema kuna kampuni chache ambazo watu wengi wanazikimbiza, nafikiri kuna kitu kimoja kikubwa ambacho kipo, correction ndogo ndogo zinakuwepo. Angalia kwa mfano hisa za NMB, CRDB ambazo ni popular au DSE, utakuta bei inaenda inapanda, baada ya muda bei inakuja inashuka kulingana na trend zetu. Kwa mfano kwetu hapa factor ambayo ni determining sana ni kile kipindi ambacho dividend inakaribia kulipwa, ambapo watu wengi ndio wanataka kuinvest, bei zinashoot, alafu afterwards bei zinakuwa zinashuka. Lakini pia ukisema kuangalia soko letu sasa hivi liko overvalued au liko undervalued, soko letu nafikiri kwa sasa hivi liko fairly valued. Kwa nini? Kwa sababu nitakwambia mgawanyiko wa kampuni mbalimbali. Labda chukulia kampuni labda kama banks. Ukiangalia ukuaji wa benki kwetu utagundua kwamba kuna cycle ipo ya growth, ambao mara nyingi cycle zinachukua miaka 7, 8 mpaka 10 alafu zinashuka. Kwa hiyo chukulia mfano kipindi cha mwaka 2016 hii cycle ya ukuaji ilikuwa imeenda imekaribia kufika mwisho, earnings zikaanza kuwa zimeshuka, pamoja na factors nyingine ambazo zilikuwa zimekuja, lakini pia ilikuwa soko limeenda limefikia level fulani. Lakini ukiangalia baada ya kushuka utagundua trend ambayo imekuja baadaye ilikuwa ni trend ambayo ya ukuaji sasa, ile ya growth, ambapo zilianza tena kupanda. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika benki baada ya kuwa earnings zimeshuka na performance imeshuka, benki nyingi ndogo zilishindwa kufanya vizuri, nyingine zikawa consolidated katika benki kubwa, lakini pia ikapelekea tuseme performance iwe skewed kwenda katika hizi kampuni kubwa au benki kubwa. Kwa hiyo hata deposit nyingi zimeenda benki kubwa, watu wametoa hela zao kwenye benki ndogo. Kwa hiyo utakuta kwamba cost ya funding ya benki kubwa ikawa ni ndogo sana kiasi kwamba imetoa room wao kuweza kuwa na growth ya muda mrefu ambayo inaendelea mpaka sasa, ambayo mpaka sasa ukiangalia cost ya funding kwa benki kubwa labda hapa Tanzania NMB, CRDB, unakuta iko chini kulinganisha na benki nyingine ambayo inaendelea kufungua room kwa wao kuendelea kukua mwaka hadi mwaka, ambao tunatarajia itaendelea kukua labda ndani ya miaka 3 au 4 ijayo mpaka ambapo watu wengine wanaweza waka catch up. Lakini pia ukiangalia kuna trend ambayo nyingine imekuja ambayo imefactor in issue ya USD, ambao utakuta benki ambazo zilikuwa zimeweza kupata hela nyingi za kampuni zile za nje ambazo zilikuwa zipo katika TZS ili ziconvert kwenda USD, hela zimekuwa zimekaa muda mrefu hapa kwetu. Kwa hiyo kuna benki kama Citi, kama utakuwa umeangalia matokeo yao imefanya vizuri sana, japokuwa sio listed. Najaribu kukuonyesha picha ya industry nzima ya banking sector inavyokuwa. Lakini ama hapo naenda kwenye sekta kama manufacturing, chukulia cement companies jinsi zilivyo. Angalia kwa company kama Twiga Cement ambayo katika soko jingine ingekuwa ni company ambayo imeshafikia maturity, labda ingeanza kudecline, lakini hapa imekuwa decline. Ilifika kipindi cha Dangote amekuja, wakashusha bei, performance ikashuka na yenyewe ikashuka, lakini kwa sababu yenyewe ilikuwa na strong fundamentals ilishuka, lakini haikutetereka sana kama kulinganisha na kampuni kama Tanga Cement ambayo ilikuwa imeshakopa. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuja manufacturer mpya, yenyewe ikashuka kabisa mpaka tumefikia sasa hivi kwamba inataka kuwa acquired. Lakini pia ukizungumzia issue za valuation, angalia kuna baadhi ya makampuni yamekuwa stagnant, labda TBL, TCC bei zake zimebaki hapo. Kwa nini? Kwa sababu ya pia structure ya ownership. Utakuta owner ni mkubwa ni mmoja na asilimia karibia 70 na ambaye yeye sasa ni kama anchor investor. Kwa kesi ya TBL unakuta ni AB InBev, au kesi ya TCC ni JTI, Japan Tobacco International, ambao wenyewe lengo lao sio kuuza hisa zao, ni kuendelea kumiliki na kuendelea kumanufacture. Ushaona hapa Tanzania. Kwa hiyo utakuta kwamba ni portion ndogo ya hisa ndo ambayo watu wananunua na kuuza kiasi kwamba inashindwa kufikia kuweza kubadilisha bei au bei ikabadilika au kushuka. Lakini pia hiyo inatoa opportunity kwa investors wengine kuweza kujikusanya, kwa sababu soko linaruhusu kwa investors ambao wanaweza kufanya transaction yote milioni 200 na kuendelea kuweza kukubaliana bei ya kununua. Kwa hiyo utakuta inatoa room sasa hivi kwa baadhi ya share nyingine kama TBL watu wanaweza kununua kwa 6,000, kwa 5,000. Kwa hiyo ni advantage kwa investors. Kwa hiyo katika soko letu ukija kuangalia valuation overall ya market nzima kama market, utakuta kwamba Bado tuko fairly valued kwa sababu soko kama soko kuna kampuni za hapa, lakini kuna kampuni ambazo zimetokea soko la jirani Kenya, kampuni kama saba hivi ambazo na zenyewe zina contribute, soko linakuwa linaenda hivi linaenda hivi kulingana na Kenya jinsi kunavyo perform. Lakini soko letu kwa kampuni zetu zile ambazo zipo kampuni ndogo of course, lakini kampuni ambazo zina perform utakuwa umeona na zenyewe zimekuwa zinajaribu counterbalance performance ya soko ile yote. Kwa hiyo lakini pia ukiangalia kwa industry wise utaona kwamba zile multiple unaweza ukasema labda multiple ya P, multiple ya CRDB imeclick ipo katika 20 na au kwenye 18 na kwa mfano. Lakini P, kuangalia P multiple peke yake haitoshi kwa sababu kuna factors nyingine pia. P multiple inaweza ikaindicate vitu vingi, inaweza ikaindicate kampuni iko overvalued, lakini inaweza ikaindicate kampuni iko fairly valued, lakini pia inaweza ikaindicate kampuni hiyo pia iko undervalued. Kwa nini nitakwambia hivyo? Kwa sababu angalia kampuni inakuwa, ile growth rate ya kampuni iko level gani. Kwa kesi ya benki, angalia growth rate ikoje, interest rates zikoje, kwa benki deposit zinakuwa kwa asilimia ngapi, lakini ile P imekuwa kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo ukilinganisha na masoko mengine ya karibu ya jirani ambayo yana chumi zinazokaribiana na za kwetu, lakini pia hayo masoko ukubwa wake unakaribiana na wa kwetu, utagundua kwamba sisi bado tuko fairly valued au tuko a bit under, labda ukilinganisha hata na soko la Kenya kwa mfano ambalo lenyewe lina benki nyingi kubwa kuliko zetu. Benki karibia kama ya nne kwa ukubwa ya Kenya nafikiri ndio inafanana na benki kubwa hapa Tanzania hapa, kama nafikiri ni Barclays Kenya au Cooperative Bank ya Kenya. Lakini ukilinganisha na masoko mengine labda kama Zambia au ukilinganisha na masoko mengine kama tuseme kama Mauritius, ukijaribu kuangalia utaona kwamba sisi tuko pale, hatujavuka sana kwenye average, tuko pale, lakini growth rate yetu ambayo imetokea kurudi kutoka nyuma kuja mpaka sasa hivi ina justify valuation zetu kuwa katika level hiyo, kwa sababu ukiangalia uchumi wa Kenya unakuwa kwa asilimia ngapi? Uko chini, level yao iko chini yetu. Ukiangalia ukitoa Ethiopia ambayo inakuwa kwa asilimia kubwa nafikiri East Africa Mashariki, Afrika Mashariki na Kati hapa kuliko chumi nyingine zote. Ukiangalia Uganda utagundua kipindi hicho haikui zaidi yetu, lakini ukiangalia hata forecast za karibia za Benki ya Dunia utaona kwamba projections za uchumi wa Tanzania kwamba growth rate yako itakuwa ni kubwa ukilinganisha na nchi nyingine za East Africa. Kwa hiyo hiyo yote inakuja kufactor in kujustify valuation levels ziko level gani. Kwa hiyo nafikiri unapokuwa unaangalia pia na unapofanya comparison, jaribu kuangalia size ya masoko ikoje ili uweze kupata picha ile halisi. Kwa hiyo ukicompare tu labda soko ambalo kama la kwetu, angalia labda uchumi wa Marekani unakuwa kwa asilimia ngapi kwa sasa hivi, ukiangalia labda utakuta
Kwenye mbili tatu humo.
Ya, kwa hiyo ukiangalia hata ukitoa hapo inflation, lakini ukitoa ile strength ya dola kulinganisha na exchange rate ya currency yetu, utagundua kwamba growth rate yetu sisi hapa bado inatoa room ya kukua, kwa sababu portion ya uchumi wa Tanzania na portion ya uchumi wa Afrika au East Africa utakuta part kubwa sio formal economy. Sasa hivi ndo tunajaribu kuformalize, lakini part kubwa ni informal na part kubwa haijakuwa incorporated katika calculation hata hizo za BOT. Kwa hiyo vitu kama hivyo nafikiri vinaleta tofauti, na ndio maana hizi fund zote kubwa ukiangalia nje, labda unakuta BlackRock, labda unakuta hata kampuni kubwa kama tuseme au JP Morgan, kuna fund zao wanazo ambao zinakuwa na segment ya kuinvest katika frontier market, kwa sababu frontier market sifa yake kubwa ina behave tofauti na masoko mengine ambayo yameshaendelea, inatoa opportunities ambazo kuzipata katika masoko mengine inakuwa ni ngumu. Shaona.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo comment katika soko lako nafikiri katika swali lako hilo swali zuri zaidi, lakini comment yetu itakuwa ni hapo. Kwa hiyo hizi multiples hizi, yani multiple haisemi kitu chochote kile kwa kampuni moja kama kampuni moja. Lazima uangalie kampuni nyingine zinazofanana naye, lakini lazima uangalie soko kwa ujumla, lakini angalia na pia na masoko mengine ya karibu ambayo size yake inakuwa inakaribiana. Lakini issue kama fundamentals, of course fundamentals za moja kwa moja, kama benki ina operate kwa hasara, hiyo ina operate kwa hasara. Kwa hiyo hasara ni hasara tu, hata kama utalinganisha na kampuni nyingine itakuwa labda level zimetofautiana kiasi gani, lakini hiyo inatoa mwelekeo wa moja kwa moja, na ndio maana naenda muda mrefu zaidi, samahani moderator, ndio maana hata ukija katika kufanya valuation ya kampuni, valuation ya kampuni moja na nyingine zinatofautiana sana. Unapo value labda manufacturing company ni tofauti sana na unapo value labda bank au financial company.
Ni tofauti sana unapo value service company kama labda uchukulie Swissport. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tofauti vya kuangalia. Kwa hata hizi namba hizi unakuta kwa kampuni hii inawezekana zikawa na maana, lakini kwa kampuni nyingine zikawa hazina maana. Mfano issue kama ya cash flow, ukija kwa financial companies cash flow sio muhimu. Muhimu kuangalia return kwa shareholders ikoje. Kama ni kampuni ambayo ina charge interest, interest rate, interest ikoje, expenses ambazo ni non interest zikoje, ile tuseme non expense, tuseme kwamba ile efficiency yake ikoje, ukiangalia zile non interest expense kulinganisha na mapato yake yale benki kama benki au financial company yakoje. Lakini ukirudi kwa manufacturing lazima uangalie cost of sales zake zikoje, zimekuwa zinakuwa kiasi gani, lakini revenue kama revenue zikoje, lakini operating profit, kuna vitu kama EBITDA kwa manufacturing company vikoje, ushaona ile enterprise value ikoje. Kwa hiyo kuna factors kama hivyo hizo za kuziangalia zaidi, na hizi multiples hizi au hizi valuation metrics nyingi hazitoi majibu peke yake, mpaka either uzigroup na nyingine au pia ufanye comparison. Asante sana.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana, asante sana Mr. Ahmed. Tuko nje ya muda sana, ningependa kutoa nafasi ya mwisho ya upendeleo kabisa kwa Mr. Joseph. Karibu Mr. Joseph. Basi naona Mr. Joseph kidogo anaweka mitambo yake sawa. Mdahalo huu umeletwa kwenu pia na kampuni ya Mainstream Media Limited ambao tunasimamia uwasilishaji wa maudhui haya, na ningependa kutoa nafasi basi ya kipekee kwa wazungumzaji wetu Mr. Ahmed na Mr. Beatus kutupa neno la mwisho wakati tunaenda kufunga mdahalo wetu wa leo, na pia ningeomba kwenye sanduku la Mr.
Hello?
Joseph.
Ndio, habari.
Salama, karibu kwa ufupi sana, nilikuwa naomba uulize swali lako maana kidogo tuko nje ya muda.
Aha. Sawa, asante. Labda ningeenda moja kwa moja kwenye swali. Maswali yangu mimi haiwezi kuwa yanatofautiana sana na Bwana Beatus, ingawa sasa kaka mkubwa pale mzungumzaji aliyetoka kuzungumzia hapa amejaribu lakini sitouliza tena kama kule, naomba niulize swali namba 2 hapa, ilikuwa na kuhusu hii wanaita yield. Nitaka nikufahamu yield ya kampuni ya NICOL, CRDB na NMB. Samahani kwa sababu sisi wengine kidogo na upande wa mahesabu hatuko vizuri, nikasema labda kwa vile nyinyi wataalamu mnaweza mkatusaidia yield ya NICOL, CRDB pamoja na NMB. Kingine nilikuwa nataka nifahamu thamani ya hisa ya DSE kwa sasa hivi, na pia nitaka nifahamu hii kampuni ya TICL, ingawa nimesikia sikia tu juu juu kwamba ingawa sijaisoma, inalingana kama vile kampuni ya NICOL. Sasa ningetaka kufahamu na yenyewe pia mwenendo wake ukoje. Je, ni kama NICOL kama inavyo NICOL inanunua shares kwa makampuni nyingine afu inakuja kutoa kwa magawio, au hii NICOL iko tofauti kidogo kabisa na ni yake? Ni hayo tu mkubwa.
Asante sana Mr. Joseph. Karibu Mr. Beatus.
Mimi nishukuru sana Joseph. Nimechukua maswali yako na kwenye msururu wa vipindi vyetu tutazungumzia haya mambo kwa kina sana na kwa upekee sana. Kwa hivyo kama unaweza ukaendelea kujoin us kwenye vipindi vinavyofuata, tutazungumzia namna ya kutambua thamani ya makampuni hasa yaliyoko katika soko la hisa la Dar es Salaam, lakini pia tutazungumzia kwa kipengele hicho cha kutizama yield, lakini tutazungumzia kampuni moja moja, shughuli zake, ufanisi wake pia na faida pamoja na hatari ambazo zinaweza zikapata kwenye kuwekeza kwenye hisa zake. Kwa hiyo na muda umetutupa sana, kwa hiyo naomba nichukue maswali yako wakati tutakapokuwa tunaandaa vipindi vinavyofuata, tutaweka msisitizo na kuyajibu kwa ufasaha. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao mmejiunga leo, na wale ambao wameshindwa kujiunga basi mtatufuatilia kwenye YouTube channel yetu pamoja na WhatsApp channel yetu, na niwashukuru sana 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 kwa kujiunga nasi leo hii Jumamosi pamoja na mvua, lakini Tunaomba muendelee kuwa nasi na kila Jumamosi tutaendelea kuwaletea mada moto moto, na tunashukuru sana kwa ushiriki wenu na maswali yenu mazuri sana. Asanteni sana.
Asante sana Mr. Beatus. Kwa wote waliouliza maswali kwenye uwanja wa message, maswali yenu tumeyapokea na tutawajibu. Tafadhali pia unaweza ukafuata Vertex International Securities kwenye mitandao ya kijamii, wapo Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Vertex Securities TZ. Pia unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0743033223. Nashukuru sana kwa kuungana na sisi. Ningependa kumkaribisha Mr. Ahmed, utupe neno la mwisho.
Asante. Kama ulivyosema muda umetutupa mkono na nafahamu kwamba leo ni weekend, watu watakuwa na mipango na familia. Kwa hiyo mimi kikubwa zaidi ni kuwashukuru watu wote mlioshiriki, lakini pia nishukuru zaidi kwa maswali mazuri na leo discussion yetu imekuwa ni more engaging na nzuri zaidi. Kwa hiyo asanteni, niwatakie weekend njema, jioni njema, na natarajia kukutana na nyinyi tena wiki ijayo. Asante.
Asante sana Mr. Ahmed. Mwisho kabisa ningekukaribisha Mr. Beatus, mtuambie physically Vertex International Securities mnapatikana wapi?
Sawa kabisa. Vertex International Securities inapatikana jengo la ubalozi wa Zambia katika kona ya mtaa wa Ohio na Sokoine. Ukifika tu pale basi utaona mkabala na benki ya Baroda, utaona ofisi zetu. Karibu tutembelee, na hata haya maswali unayouliza hapa ukiwa unahitaji kuyapata kabla ya Jumamosi inayokuja, basi karibu ofisini, tuta accommodate na tutazungumza kwa kirefu kabisa. Karibuni sana.
Asante sana, asanteni sana kwa kutuunga kwa session yetu ya leo. Session hii ipo kila Jumamosi, kwa hiyo ninawasihi sana msikose tena Jumamosi ijayo. Session hizi ni very engaging na tunatoa elimu kwenye kuhusiana na swala la uwekezaji. Msikose. Ningependa kuwashukuru tena kwa mara ya mwisho na kuwatakia weekend njema. Asanteni sana.